Okay. Nana umependeza sana, kwanza nikusifie. Wanasema ni pisi kali, Gigy anasema ni pisi kali.
Thank you. Well, yes, mimi ni pisikali as you see me.
Okay. Hivi kwanza nitajie sifa mbili za pisi kali kabla tujaendelea na mambo mengine.
Labda nizirudie za Mama Maira. Pisikali anatumia pesa yake, afu hakuna pisikali ambayo haina mtoto hapa mjini.
Okay, hakuna pisi kali ambaye hana mtoto hapa mjini. Nakumbuka juzi kati au miezi kadhaa nyuma ulikuwa unakataa kuwa una mtoto na hata kwenye mitandao ya kijamii ulikuwa hautaki kabisa au ulikuwa unakataa kuwa hauna mtoto. Leo unasema moja ya sifa ya pisi kali ni kuwa na mtoto.
Yes, ni moja ya sifa lakini mimi sijasema kama na mtoto. Ni moja ya sifa ya pisikali.
Okay.
Yeah.
Na yule ambaye unamposti mtoto nani?
Mtoto wa rafiki yangu.
Okay. Interviews ambazo umekuwa ukizifanya na ukikataa kuwa una mtoto zinaishi, unadhani mwanao akija kuziona na kusema na atajisikiaje?
Nikija kuzaa sidhani kama nitamruhusu mwanangu awe ni mtu wa social medias.
Unadhani kukataa kuwa una mtoto itamsaidia yeye huko ambako unamficha?
Well, yes, itamsaidia kwa sababu mama yake nitakuwa na upande mbili, na pande ya huku kwenye media hizi na pande ya maisha yangu privacy.
Okay.
Yes, na nasema hata kama mwanangu akikua, hata kama na mtoto nimezaa ama sijazaa, mwanangu akikua sijawahi kumkataa na siwezi kumkataa kwa sababu nilienda leba mwenyewe, nikamzaa mwenyewe na uchungu niliumwa mwenyewe.
Okay. Okay. Okay.
So sioni sababu yenyewe kusema namkataa mtoto wangu.
Okay. Pole sana, nasikia uchungu ukikushika unauma sana.
Sijawahi kupata hiyo experience ila nikipata nitaelezea.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo, ilikuwa ni siku ya harusi ya Esma Platnumz na siku hiyo ulikuwa kama mwalikwa pale ndani, na kuna situation ambayo ilitokea. Fahyma alikuwa nje na muda huo ilikuwa inapigwa nyimbo ya Rayvanny. Sasa Fahyma alipokuwa nje, ile nyimbo ya Rayvanny ilianza kuplay, Fahyma akawa anarudi faster ndani. Watu wakajiuliza muda huo ni Nana alikuwa na dance na Rayvanny, ndio maana Fahyma akastuka au ni vipi?
Mi nilienda pale kama mwalikwa kwenda kusherehekea ile harusi, sikuenda kwa mambo mengine. Yes, kwa hiyo kama mtu alitoka nje, alitoka na mambo yake, aliingia na mambo yake, mi nilikuwa na dance na mambo yangu.
Okay.
Yeah, na pia mi ni shabiki wa Rayvanny.
Okay.
So nyimbo zake zikipigwa lazima niwe pale mbele nacheza.
Okay.
Yeah.
Huwa unaongea na Fahyma?
No, sina mazoea naye.
Imesha kutokea akakutext labda na kukupiga marufuku usichati na boyfriend wake au baba watoto wake?
No, haijawahi kutokea. Kwa nini anipige marufuku? Kwa nini anipige marufuku? Hakuna kitu chochote kinachoendelea. So hana sababu ya kunipiga marufuku.
Okay.
Yeah, hajawahi kunitafuta na wala sijawahi kumtafuta hivyo.
Okay. Vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye social network, kwenye mitandao ya kijamii, tunajua umeolewa, una mtu wako. Mtu wako hajawahi kukumind labda na kusema achana na kazi ambayo unaifanya kwa sababu stories ziko nyingi sana kuhusiana na wewe na mtoto wenu.
Iko kitu hakiwezi kutokea kwa sababu ni kazi yangu, ndo kazi ambayo inanipatia pesa ya kula, ya kupendeza kama unavyoniona hapa. Kwa hiyo siwezi kuiacha kwa sababu mume wangu akasema niiache. Alafu amekwambia mimi na mume nani?
Tuliona hadi ndoa
Umeiona wapi?
kwenye mitandao.
Umepewa cheti cha ndoa? Umepewa cheti cha ndoa? Maana unaongea kwa nguvu.
Nani unanipokea?
Unanifokea wewe. Unanifokea mimi nimeolewa, mimi nimeolewa, umeona ndoa yangu? Cheti cha ndoa umekiona?
Okay.
Easy bro, wewe.
Ni vitu gani ambavyo vipendi sasa katika mitandao yetu ya kijamii?
Kuambiwa nina mtoto afu namkataa mwanangu. Kuambiwa nimeolewa wakati cheti cha ndoa hamjakiona.
Awe.
Okay.
Yes.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na nilisikia umechora tattoo ya mpenzi wako. Unadhani kuchora tattoo ya mpenzi inamaanisha kuwa ndo mnapendana sana?
Mimi naweza nikampenda na nisimchore hata tattoo. Kwa hiyo nikichora tattoo ni urembo tu kwenye mwili wangu. Sidhani kama ni mapenzi au nini. Ni urembo tu.
Okay. Hivi Nana, nikitaka msanii akitaka ushiriki kwenye video yake ni pesa kiasi gani unacharge?
Anitafute private huyo msanii, tutaongea.
Okay. Rayvanny alikulipa pesa kiasi gani?
Siwezi kusema ila nilishasema ni pesa nyingi. Katika video ambayo nimelipwa pesa nyingi ya kwanza ni ile, kwa sababu tulikesha location 2 days. Yeah.
Ni pesa nyingi sana. Okay, unasema?
Pamoja na vyote ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao, chochote cha kumwambia Fahyma, namwambiaje?
Mimi siwezi kumwambia chochote kwa sababu hakuna ninachokijua kati yake yeye wala mume wake. Kwa hiyo
Okay.
Niliwahi kushuhudia sherehe ya 40 ya mtoto wako kwenu Magomeni pale. Na ilikuwa sherehe ya nini?
sherehe mtoto wangu when?
Ya 40. Na waandishi waliambiwa wasisogee. Ilikuwa ni sherehe ya nini?
Hiyo wewe nilikuwa nimezaa. Nilikuwa na tumbo. We kaka, unanifokea eh?
Ulikuwa na mtoto na umembeba na ulikuwa unaingia.
Wewe unanifokea eh?
Sikupokea, nakwambia kweli.
Ilikuwa birthday yangu bro.
Na mtoto ulikuwa umembeba.
Au nikuonyeshe picha?
Mtoto ulikuwa unambeba unaingia.
Tuonyeshe.
Mtoto nilikuwa nimebeba wapi?
Tuone wakati unaingia pale kwenye shughuli.
Yupi? Mtoto yupi?
Mtoto mchanga.
Wa kike wa kiume?
Sikujua hakika kama wa kiume, lakini mtoto mchanga.
Sasa umekuja kwenye 40 uone yale mabango kama hili.
Mnapokea.
Tunawekaga yale mabango kama ni mtoto wa kike au wa kiume. Wewe si hata kama mimi nikija kuzaa siwezi kufanya 40.
Kwa nini usifanye sasa?
Nitafanya kisirisiri ndani kwetu, tutasoma dua yataisha, sio kufanya ile kualika watu fanya.
Okay.
Sio kwamba utakuwa ni uchoyo ndugu yangu.
Jamani, kuumwa ni umwe mwenyewe, hatukusaidiana. 40 ni waalike, tunasaidiana?
Inawezekana tukakusaidia kwa njia moja au nyingine.
Hapana, yani mimi hata nikija kuzaa, niseme tu hata nikija kuzaa, sitakuja kufanya 40.
Okay, asante Nana, naona ushaanza kutufokea hapa.
Hata siwafokee, nyewe wenyewe mnanifokea.
Nenda kapumzike. Ila unatufokea sana.
Asante.